Ni wakati mwingine tena msikilizaji, tumekutana katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Shangazi Zawadi, simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua, simulizi yenye kisa cha kweli, simulizi ambayo itakufunza, itakutoa machozi, simulizi ambayo Rahabu anataka ujifunze kitu kupitia yeye. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusachi Chemchem ya Simulizi. Basi sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mamake mdogo na Rahabu amempikia chakula kizuri. Rahabu amempikia pilau pamoja na nyama ya kuku, huku akichanganya matunda na vinywaji vingine mbalimbali. Lengo na dhumuni la mamake mdogo kumwandalia chakula kizuri Rahabu ni kwamba wasahau yote yaliyopita, wagange ajayo, kitu ambacho kilimfurahisha sana Rahabu. Lakini kumbe ndani ya moyo wake mamake mdogo Rahabu alikuwa na lake jambo. Baada ya kumpa chakula kile Rahabu, Rahabu alikula kile chakula, na baada ya chakula kubaki kidogo, mtoto wa yule mamake mdogo Rahabu alikuja na kumuomba Rahabu chakula. Basi Rahabu pasipokuwa na hiana akataka kumlisha yule mtoto chakula, lakini mamake mdogo Rahabu alitoka huko alikotoka na kupiga mkono wa Rahabu, kitendo kilichofanya chakula kiweze kudondoka. Na Rahabu alipouliza ni kwa nini mamake mdogo amefanya vile, mamake mdogo alisema kwamba chakula kile kilikuwa ni maalum kwa ajili ya Rahabu, jambo ambalo lilimstaajabisha sana Rahabu, lakini hakutaka kuhoji sana. Basi chakula kile alikula mida ya jioni, na ilipofika usiku Rahabu akaenda chumbani kwake kulala, na ilipofika saa 9 usiku tumbo la Rahabu likaanza kumuuma sana. Tumbo lilikuwa linamnyonga sana, kitendo kilichomfanya Rahabu aende chooni. Alipofika chooni akakuta choo chake kinatoka na damu, hali iliyozidi kumtisha zaidi. Na aliporudi ndani tumbo liliuma mara mbili zaidi ya awamu ya kwanza. Rahabu ikabidi ajikongoje mpaka sebuleni na kwenda katika chumba cha baba yake pamoja na mamake mdogo ili kuwagongea aweze kupata msaada. Lakini Rahabu aliita sana katika chumba kile. Aliita pasipo kupata mafanikio yoyote. Alimuita babake, babake hakuitika. Alimuita mamake mdogo, mamake mdogo hakuitika. Na hiyo ndio sehemu ya nne ambayo tuliishia katika simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Shangazi Zawadi. Rahabu anasema katika maisha kuna ndoto ambazo huja na kupita, lakini zipo zile ndoto ambazo hubaki ndani yako kama ukweli usioweza kufutika. Na wakati mwingine kile tunachokiita ndoto huwa ni kimvuli cha mambo halisi yanayoendelea nje ya uwezo wetu wa kuelewa. Rahabu, mimi nilijaribu kujipa moyo kwa yote niliyoyaona yalikuwa ni ndoto tu, lakini moyo wangu ulikataa kuamini. Kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kitu kikubwa, kitu cha kutisha na kitu kilichonihusisha moja kwa moja bila hiari yangu. Mitihani baada ya Shangazi Zawadi kufariki bado iliendelea. Mitihani ya sasa ilikuwa ni kutoka kwa huyu mamangu mdogo ambaye alikuwa anawinda roho yangu, alikuwa anataka kuniua. Basi Rahabu anaendelea kueleza. Rahabu anasema, usiku ule niliendelea kuita kwa muda mrefu. Niliita bila mafanikio. Sauti yangu ilizidi kudhoofika kadri maumivu yalivyokuwa yanaongezeka. Nilitegemea labda mama mdogo angesikia ile sauti na kunijali, lakini hakukuwa na hata dalili ya mtu kuja kunisaidia. Hapo ndipo nilipogundua jambo moja la kutisha kwamba huenda babangu hakuwepo nyumbani, au kama yupo huenda alipitiwa na usingizi mzito. Basi kama mama mdogo ananisikia, kwa nini hataki kutoka nje na kuja kunisaidia? Bado ilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linazunguka katika akili yangu. Basi Rahabu anaendelea kueleza. Rahabu anasema, kwa nguvu kidogo iliyobaki nilijikokota hadi mezani na kuchukua simu ya dharura ambayo baba alininunulia. Mikono yangu kwa wakati ule ilikuwa inatetemeka sana. Machozi yalinitiririka kwa maumivu makali na tumbo liliendelea kuniuma zaidi, kana kwamba kuna kitu ambacho kiliendelea kunichoma na kunikwangua ndani. Basi nilipiga namba ya baba. Simu iliita kwa sekunde chache, na sekunde chache hizo zilionekana kama saa kwa upande wangu. Hatimaye simu ilipokelewa na mtu aliyepokea simu ile alikuwa ni babangu. Babangu alipokea simu ile kwa sauti kama mtu ambaye alikuwa ametoka usingizini. Babangu aliongea kwa sauti nzito, akasema, alo Rahabu, Vipi mwanangu, mbona usiku saizi? Lakini baba yangu aliposikia hali ya sauti yangu, kila kitu kilibadilika ghafla. Nikaanza kusema kwa sauti ya kusitasita, kwa sababu sauti yangu kwa wakati huo ilikuwa imejawa na maumivu makali. Nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kuongea. Nikasema, baba, baba, naumia. Naumia babangu. Nisaidie babangu. Naomba nisaidie, nakufa. Nakufa baba. Nisaidie. Rahabu anasema nilisema kwa sauti ya kilio. Nilishindwa hata kuzungumza vizuri. Baada ya kuongea na baba, kulikuwa na ukimya wa sekunde chache upande wa pili wa simu. Kisha ghafla babangu akahamaki. Akasema, Rahabu, nini kimetokea? Uko wapi binti yangu? Babangu aliuliza kwa hofu kubwa na sauti yake ilibadilika kabisa. Rahabu anasema nilizidi kulia kwa uchungu. Nilijaribu kueleza hali yangu huku pumzi ikikatika katikati ya maneno. Nikawa nasema tu, ba, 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 ba. No, omba nisaidie. Uje tafadhali nisaidie na kufa. Ba, ba, tu, mbo, tumbo, tumbo linaniuma, ba, ba, si, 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 we, zi, tena. Sauti yangu ilizidi kupotea taratibu, lakini uchungu uliendelea kuongezeka. Rahabu anasema baba yangu aliposikia hali ya sauti yangu, alitambua mara moja kuwa kulikuwa na hatari kubwa katika maisha yangu. Baba yangu hakusita hata sekunde moja. Kwa haraka haraka babangu alimtafuta jirani yetu ambaye alikuwa na pikipiki. Babangu akamwomba yule jirani aje nyumbani kwetu mara moja kunisaidia kunipeleka hospitali. Na ni kweli haikuchukua muda, jirani yule alifika mbio kufika nyumbani kwetu. Alipofika nyumbani, alianza kubisha hodi kwa nguvu. Akawa anasema, jamani, hodi humu ndani, hodi, hodi, Rahabu, Rahabu fungua mlango. Rahabu, fungua mlango tafadhali. Babako amenipigia simu amesema upo katika hali mbaya. Fungua. Shemeji, shemeji, unanisikia? Halo, hello, humu ndani. Jamani, fungueni mlango tumwokoe huyo mtoto. Rahabu anasema yule jirani aliita mara kadhaa lakini hakukuwa na jibu. Ndani nilikuwa bado nipo pale sakafuni, huku nikiendelea kuteseka kwa maumivu makali. Nilijaribu kujinyanyua ili niende kufungua mlango, lakini wapi? Mwili wangu haukuwa na nguvu tena. Nilijikuta nikianguka tena chini, macho yangu yakianza kufifia. Jirani aliendelea kubisha hodi kwa nguvu zaidi, akihisi kuna jambo ambalo si la kawaida ambalo linaendelea mule ndani. Lakini ndani ya nyumba kulikuwa bado na ukimya. Mama mdogo alijifanya amelala usingizi wa fofofo kabisa, eti asikii kila kitu ambacho kinaendelea. Basi baada ya yule jirani kuona hakuna mtu ambaye anafungua, jirani hakusubiri tena. Kwa nguvu zake zote alivunja mlango na kuingia ndani kwa haraka. Aliponiona nikiwa nimelala pale chini, yule jirani alishtuka sana. Akasema, haiwezekani. Rahabu, nini kimekukuta? Eti Rahabu, amka bwana, Rahabu. Basi bila kupoteza muda, yule jirani alininyanyua kwa haraka na kunitoa nje. Akanipandisha katika pikipiki yake na safari ya kuelekea hospitali ikaanza mara moja. Usiku ule Rahabu mimi ulikuwa ni usiku wa mapambano kwa upande wangu, yani kati ya maisha na kifo. Basi Rahabu bado anaendelea kueleza. Rahabu anasema baada ya masaa machache kupita, babangu naye alifika hospitali huku akiwa na hofu kubwa moyoni mwake. Babangu alikuwa hana hata pumzi ya kawaida. Uso wake ulikuwa umejaa wasiwasi na macho yake yakinitafuta kila kona. Wakati huo huo madaktari walikuwa tayari wameshaanza kunipa huduma ya kwanza kwa haraka zaidi. Walijitahidi kuokoa maisha yangu. Na baba alisimama pembeni huku moyo wake ukidunda kwa nguvu akisubiri majibu. Na haikuchukua muda mrefu, daktari mmoja alitoka na kumuita baba pembeni. Daktari yule akasema, tumefanya uchunguzi wa awali. Alianza kusema kwa sauti ya utulivu na akaendelea kusema, akasema, na dalili zinaonyesha kuwa mtoto wako amepewa chakula chenye sumu kali sana, sumu inayojulikana kwa jina la dipo. Hii ni sumu kali sana. Rahabu anasema maneno yale yalimchoma sana babangu kama mshale wa moto katika moyo wake. Babangu akauliza kwa hamaki, akasema, sumu? Babangu aliuliza kwa mshangao na maumivu makali. Daktari yeye akaendelea kuongea, akasema, ndiyo, ni sumu, tena sio sumu tu, Ni sumu kali sana, na kwa bahati nzuri mmefanikiwa kumfikisha hospitali mapema, na kama mngechelewa kidogo tu basi hali ingekuwa mbaya zaidi. Rahabu anasema baada ya babangu kupata maelezo kutoka kwa daktari, babangu alishusha kichwa chake huku machozi yakianza kumtoka bila kuyazuia. Maumivu aliyoyahisi hayakuwa ya kawaida. Ni maumivu ya mzazi kuona mtoto wake akipigania uhai wake. Basi Rahabu anaendelea kueleza, anasema baada ya hali yangu kuanza kutulia kidogo, babangu alinisogelea pale kitandani nilipokuwa nimelazwa, huku macho yake yalikuwa yamejaa huzuni na hasira kwa wakati mmoja. Babangu alinishika mkono taratibu, kisha akaniuliza kwa sauti ya chini lakini yenye uzito. Akasema, Rahabu binti yangu, ni nani aliyekufanyia hivi? Niambie, mimi babako niko hapa. Ni nani? Ni nani ambaye anataka kukatisha uhai wako? Ni nani ambaye anataka kuzima kabisa ndoto zako? Ni nani huyo mama? Naomba uniambie. Rahabu anasema nilinyamaza kwa sekunde chache, huku moyo wangu ukidunda kwa nguvu. Hofu nilikuwa nayo kwa muda mrefu ilianza kunijaa tena, lakini nilipoona hali ya babangu niliamua kusema ukweli. Kwa sauti ya udhaifu nilimweleza kila kitu babangu, kuanzia chakula nilichopewa na mama mdogo hadi matukio yote aliyokuwa amejificha nyuma ya pazia na jinsi mama mdogo alivyohusika juu ya tukio hili. Na kadri nilivyoendelea kuongea, uso wa babangu ulibadilika ghafla. Hasira ilianza kuonekana wazi machoni pake. Babangu akasema, haiwezekani. Baba alisema kwa sauti nzito, alitikisa kichwa kwa maumivu na ghadhabu kubwa sana. Babangu alisimama kimya kwa muda, akijaribu kujizuia, lakini ilikuwa wazi kuwa aliumia sana kusikia ukweli ule. Basi baadaye babangu alimwita jirani yetu na kumshukuru sana kwa moyo wake wa upendo na ujasiri wake wa kunisaidia usiku ule. Jirani naye baada ya kuona hali yangu inaendelea vizuri, alituaga na kurudi nyumbani kwake. Basi mimi na babangu tulibaki hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi, huku babangu akikaa karibu yangu muda wote kana kwamba hakutaka kuniacha hata sekunde moja. Basi na ilipofika asubuhi, baada ya madaktari kuthibitisha kuwa hali yangu imeanza kuimarika, tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Rahabu anaendelea kueleza, anasema tulipofika nyumbani tulimkuta mama mdogo akiwa amekaa kwa utulivu kabisa, yaani kana kwamba hakuna kitu kilichowahi kutokea usiku ule. Alikuwa pale kawaida kabisa, lakini alipotuona tu mimi pamoja na babangu tukiingia ndani, ghafla mama mdogo alibadilika. Aliinuka haraka na kujifanya ni mtu mwenye hofu, huku uso wake ukiwa umejaa maswali ya kuigiza. Mama mdogo akaanza, "Oh, Rahabu mwanangu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi usiku wote huo? Yaani nimehangaika kweli kukutafuta. Nimeamka asubuhi nikakuta eti mlango umevunjwa. Naangalia kila kitu ndani, hamna kitu ambacho kimeibiwa. Nafika chumbani kwako sikuoni. Naenda chumba cha mdogo wako nakuta mdogo wako amelala. Yaani nimechanganyikiwa hapa. Hata wazo la kupigia simu polisi au kumpigia babako likawa limeisha kabisa. Nimechanganyikiwa kweli mwanangu. Ulikuwa wapi? Yaani mtoto wangu umeniweka roho juu juu. Majirani wote wanajua namna nilivyokuwa nahangaika kutafuta. Jamani wewe Rahabu, si unajua wewe ndio mtoto pekee kabisa kwa babako. Unataka babako anifikiriaje jamani? Uliondoka uliibwa na huyo mwizi jamani. Eti Rahabu, niambie basi mama. Na mbona unaonekana mchovu hivyo? Eti Rahabu anaendelea kusema. Mamdogo aliendelea kuongea huku akijaribu kujitetea bila hata kuulizwa. Lakini safari hii mambo hayakuwa kama zamani. Babangu alikuwa amesimama kimya huku akimtazama moja kwa moja usoni mama mdogo. Babangu hakusema neno lolote, lakini macho yake yalikuwa yanazungumza kila kitu. Kulikuwa na ukimya mzito ndani ya nyumba ile kwa sekunde chache tu, na ulichukua muda mfupi wa ukimya ule mzito. Babangu hatimaye alivunja ukimya. Babangu alimsogelea mama mdogo hatua moja mbele, huku macho yake yakiwa yamejaa hasira na maumivu makali. Babangu akamwambia mama mdogo, akasema, wewe ni wewe kweli ambaye unataka kunifanyia hivi? Ni wewe kweli ambaye umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini? Babangu alianza kusema kwa sauti nzito iliyotikiswa na uchungu. Babangu akaendelea kusema, akasema, kwa nini umefanya hivi kwa mtoto wangu? Kwa nini umemfanyia hivi Rahabu? Mama mdogo alibaki kimya tu huku akimtazama baba bila jibu. Baba akaendelea kuongea, huku safari hii sauti yake ikiongezeka kwa maumivu zaidi. Babangu akasema, labda unaweza kuniambia ni kosa gani alilokufanyia huyo mtoto hadi ufikie hatua kutaka kutoa uhai wake? Ni kosa gani? Niambie.
Kosa langu mimi la kukuchukua huko kutoka huko kwenu na kukuleta hapo uwe mama bora mtoto wangu? Unahisi mimi nilipenda kutengana na mke wangu? Nilitengana na mke wangu kwa sababu alifariki mke wangu. Alifariki katika ajali. Mama yake Rahabu nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda naye alikuwa ananipenda pia. Na kwa pamoja tulimpenda mtoto wetu. Ni binadamu tu waliobadilisha historia ya mtoto wangu. Ni binadamu waliomuumiza mtoto wangu. Ni ndugu nilioamini ndio walioharibu kabisa safari ya mtoto wangu. Na wewe niliokuamini, niliojipa tumaini kwako, niliamini kwamba utakuwa mama bora kwa mtoto wangu. Wewe si uliniahidi? Uliniambia kwamba utampenda mtoto wangu kama mtoto wako. Mbona mambo yamekuwa tofauti? Kwa nini unataka kumtoa mtoto wangu? Kwa nini unataka kumuua binti yangu? Ni kipi ambacho unakitaka kutoka kwa binti yangu? Yaani nakuangalia sikumalizi. Sijui hata nikufanyie nini. Rahabu ni mtoto mdogo, hana hatia yoyote. Ameishi hapa na wewe kwa upendo, kwa heshima. Upendo wote ule aliokuonyesha kama mama yake. Unataka kumwangamiza mtoto wangu? Kwa nini lakini? Kwa nini imekuwa hivi? Rahabu anasema sauti ya babangu ilizidi kubeba uzito wa maumivu aliyokuwa nao moyoni. Baba akaendelea kusema, akasema kama ulikuwa na vita na mimi, kama ulikuwa na shida na mimi, kama ulikuwa na ugomvi na mimi, kwa nini hukutaka kumalizana na mimi? Kwa nini vita yangu unakuja kumbebesha binti yangu? Kwa nini vita yangu unataka kutoa uhai wa mtoto wangu? Kwa nini? Mtu niliyokufanya kuwa mke, mtu niliyekupa jina la kuwa mama wa mwanangu, mtu niliyethamini kila kitu, mtu ambaye ninafanya kazi huko nje, pesa zangu zote nakupatia wewe kwa sababu naamini kwamba wewe ni mama kwa mwanangu. Unataka kumuua mwanangu kwa kisingizio cha pilau, kwa kisingizio cha pilau kuku. Umenigusa pabaya sana. Umenigusa pabaya. Sikutegemea kabisa katika maisha yangu. Sijawahi kutegemea. Watu wangu wa karibu ndio wanaonimaliza, ndio wanaoniumiza, ndio wanaofanya kila kitu kibaya kwangu, watu wangu wa karibu. Sikutegemea kabisa mtu niliyemwamini, mtu niliyeishi naye chini ya paa moja, angefanya jambo la kinyama na la kikatili kiasi hiki. Yaani umeniumiza sana. Umeniumiza zaidi ya neno lenyewe sana. Lakini zaidi ya yote, kumgusa mtoto wangu, kuigusa damu yangu, kujaribu kuninyang'anya kipenzi changu binti yangu, hicho ndo kitu ambacho umekosea. Ungefanya kitu chochote kile katika maisha yako ningekusamehe, lakini sio kwa hili. Rahabu anasema baada ya maneno ya maumivu yaliyotawala ndani ya nyumba ile, baba yangu alikaa kimya kwa muda mrefu, akimtazama mama mdogo kwa macho yaliyojaa uchungu na kukata tamaa. Kisha kwa sauti nzito iliyojaa uamuzi usio na kurudi nyuma, babangu akasema, kuanzia sasa nimechoka. Nimechoka kabisa. Sitaki kuendelea na wewe. Mama mdogo baada ya kusikia neno hilo alishtuka sana. Alijaribu kufungua mdomo wake kujitetea, lakini baba hakumpa nafasi. Mama mdogo akasema, lakini mume wangu. Baba akasema, hakuna cha lakini mume wako. Na hilo neno mume lishie sasa hivi. Kuanzia dakika hii, sekunde hii, na kamwe katika maisha yako usije kufikiria kabisa kwamba uliwahi kuwa na mume kama mimi. Sawa? Sijawahi kuwa na mke kama wewe hata siku moja katika maisha yangu. Niliishi na mtu ambaye ni adui ya maisha yangu. Marufuku. Baba yangu alipumua kwa nguvu kisha akamalizia kwa kusema kwamba nakupa talaka. Tena sio talaka, talaka zote tatu. Ondoka ndani ya nyumba yangu. Ondoka kwangu. Nisione sura yako, nisione chochote. Na kwa mambo ambayo unafanya, hutakiwi kuchukua kitu chochote zaidi ya kumbeba mtoto uliyekuja naye. Au ndo maana mume wako aliyekuzalisha huyo mtoto alikuacha, si ndio? Kwa mambo yako kama haya, mwanamke kama wewe hufai kabisa katika maisha. Yaani wewe, shetani anapaswa kukaa kando, achukue matendo maovu kutoka kwako ili ajifunze naye namna ya shetani unavyokuwa. Wewe ni zaidi ya shetani, wewe mwanamke. Toka! Basi Rahabu anasema kuanzia siku ile babangu na mamangu mdogo waliachana mazima. Baada ya hapo maisha yangu yalibadilika kabisa. Niliamua kujikita zaidi katika ibada na kumtegemea Mungu katika kila jambo. Nilihisi kuwa baada ya yote niliyopitia, njia pekee ya kunipa amani ilikuwa ni kumkaribia zaidi Mwenyezi Mungu.
Miaka ilianza kusonga mbele na sasa nina umri wa miaka 20 na babangu ana umri wa miaka 43. Nimekuwa na kuelewa maisha zaidi. Nimepata ufahamu wa mambo mengi niliyokuwa siyajui hapo awali. Lakini ndani ya moyo wangu kuna kitu kimoja bado ambacho kinabaki kuendelea kuniumiza. Ninatamani babangu apate mke mwema, mwenye hofu ya Mungu, atakayemletea amani na si maumivu tena. Lakini babangu hajawahi kukubali wazo hilo. Na kila mara ninapolizungumzia hunitazama kimya kana kwamba moyo wake bado umefungwa na yale yaliyopita. Na hapo ndipo simulizi ya maisha yangu Rahabu Mimi inafikia mwisho wa kusimulia. Lakini si mwisho wa kumbukumbu zake moyoni mwangu. Nimejifunza kwamba maisha yanaweza kubadilika kwa sekunde moja tu, na mtu unayemwamini anaweza kuwa chanzo cha maumivu makubwa zaidi kuliko adui usiyemjua. Rahabu Mimi nilipoteza watu niliowapenda, nikapitia hofu isiyoelezeka na nikajifunza kuishi tena kutoka kwenye maumivu makali. Leo hii nimebaki na babangu na kila siku namshukuru Mungu kwa kunipigania hadi hapa nilipofika. Lakini ndani ya moyo wangu bado kuna maswali mengi yaliyokosa majibu na kumbukumbu ambazo hazitaweza kufutika kamwe. Na huo ndio mwisho wa simulizi yangu inayokwenda kwa jina la Shangazi Zawadi, simulizi ya maumivu, siri na mapambano ya maisha. Je, umejifunza nini katika simulizi hii? Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusachi Chemchem ya Simulizi.